Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe. Rais Samia alipokea taarifa ya maendeleo ya mazungumzo ya mchakato wa maridhiano ya kisiasa nchini baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa kwenye ukurasa wa Twitter wa Ikulu iliyoambatana na picha za Rais Samia akiwasikiliza mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa Abdulrahman Kinana, viongozi hao walikutana Ikulu juzi jioni. Vile vile katika picha nyingine viongozi hao walisimama kwenye picha ya pamoja baada ya kukabidhi taarifa kwa Rais Samia. Katika ukurasa huo baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti, huku wengine wakiunga mkono jitihada hizo na wengine wakionyesha wasiwasi wa kukumbushia umuhimu wa katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mmoja wa wachangiaji hao aliyejitambulisha kwa jina la Muksi Hamis aliandika, kazi iendelee, Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya kizalendo kwa nchi yetu, diplomasia ya siasa. Mchangiaji mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Sheshe aliandika, pamoja na yote tunataka tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Katika ukurasa wake wa Twitter, mchangiaji mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Ray aliandika, ila mimi sina imani na anachokifanya huku Mbowe kama Mbowe, kuwa hapa kwangu kuna uwalakini. Mchangiaji mwingine Jusi Chitemba aliandika, hayo si ndiyo diplomasia. Na huku mchangiaji mwingine aliyejiita Master Minders akisema hawa ni wanasiasa mahiri. Mei 10 mwaka jana, baada ya Mbowe kutoka gerezani, alikutana na Rais Samia Ikulu ambako walijadiliana masuala mbalimbali ya kisiasa, na baadaye kiongozi huyo wa upinzani aliwaeleza Watanzania kile walichokubaliana. Tumekubaliana njia nzuri ya kuwa na maridhiano ni wakati kuwa na haki. Tumepitia madhila mengi, hakuna haja ya kuyarudia mara kwa mara. Badala yake tunapaswa kusonga mbele na kuwa na siasa safi na kuiunga mkono serikali. Tunatumaini kuwa itatuunga mkono katika shughuli zetu ili kila mtu afurahi, alisema Mbowe. Kikao cha kwanza cha maridhiano na kujenga demokrasia nchini baina ya pande hizo kilifanyika Mei 20 mwaka jana Ikulu, kikijumuisha timu ya upande wa Chama cha Mapinduzi CCM na CHADEMA. Baada ya kikao hicho, katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka aliwaeleza waandishi wa habari kuwa maridhiano hayo yana manufaa kwa Watanzania katika kuimarisha misingi ya utawala bora na utoaji huduma za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Septemba 15 mwaka jana, katika maridhiano ya siku ya demokrasia duniani, Rais Samia aliwaahidi umma kuwa ataendeleza maridhiano baina ya vyama vya siasa na kuangalia mambo ya msingi ambayo yanakwaza ustawi wa demokrasia. Vile vile akihutubia mkutano mkuu wa CCM Taifa, Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho aliahidi kuendeleza maridhiano ili kujenga demokrasia nchini. Hata hivyo, Novemba mwaka jana, makamu mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Tundu Lissu alikaririwa akisema wanaangalia kama wataendelea na maridhiano au la, kwa kile alichodai mambo mengi wanayozungumza hayatekelezwi. Disemba mwaka jana, Mbowe akizungumza na Watanzania waishio Marekani alisema CHADEMA haiwezi kukimbia maridhiano au majadiliano hayo kwa sababu yana malengo na maslahi mapana kwa taifa. Juni 22 mwaka jana, Shaka alisema CCM imeitaka serikali kuangalia namna bora ya kufufua na kumaliza mchakato wa katiba mpya, huku akitaka swala hilo lijadiliwe kwa maslahi mapana ya nchi. Katika salamu zake za mwaka mpya akizungumza wilayani Misungwi, katibu wa CHADEMA Taifa John Mnyika aligusia pia swala hilo la katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Onyesha kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa 2022. Lakini tunajua wote kwamba miaka mitano sita iliyopita katika taifa letu tumepata madhara sana kama nchi katika haki, katika utawala bora, katika uwajibikaji kwenye utawala wa awamu ya tano. Lakini sio miaka tu mitano ya utawala wa awamu ya tano, Kuanzia mwaka 77 chini ya katiba mbovu ya mwaka 77 tumepata athari kama taifa la kuwa na kasi ndogo ya maendeleo na kasi ndogo ya utekelezaji wa miradi. Na sio mwaka 77 tu, ambayo ni miaka 45 iliyopita. Tuseme wazi tu, kutoka uhuru wa Tanzania, toka uhuru wa Tanganyika kabla ya muungano wa mwaka 64 wa Zanzibar na Tanganyika uliozaa Tanzania, toka uhuru wa Tanganyika wa mwaka 61, kutokana na matatizo ya mfumo wetu wa kiutawala, mfumo wetu wa kiuongozi, kasi ya maendeleo ya nchi yetu imekuwa ndogo ukilinganisha na kiwango cha rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ameijalia nchi yetu. Katika mazingira haya, mradi mkubwa muhimu, kazi kubwa muhimu ambayo taifa tungeweza kujivunia kusema kwamba tumefanikiwa kwa mwaka 2022 kuifanya, ingekuwa ni kuendeleza mradi ambao ulikwama toka mwaka 2014 wa mchakato wa katiba mpya. Ulikwama mwaka 2014 kwenye bunge maalum la katiba. Tulitarajia kwamba kama serikali ingetaka kueleza mafanikio, kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali, mradi wa maana ambao serikali imeutekeleza, serikali ingeeleza mafanikio katika kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa katiba, nitoe mwito. Naelewa kwamba vipo vyombo vya habari hapa vinachukua taarifa hii, na najua vile vile wako watu wa usalama wanasikiliza mkutano huu. Nafahamu mkutano huu, salamu hizi zitafika vile vile kwa watu wa serikali. Ungependa katika salamu za mwaka mpya rais alieleze taifa juu ya namna gani na kwa ratiba gani tutaendeleza mchakato wa katiba mpya ili kabla ya mwaka 2025 tuwe tumepata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hii haitakuwa mara ya kwanza kwa rais kutumia siku ya mwaka mpya kutoa mwelekeo kwa taifa kuhusu swala muhimu la katiba mpya. Takumbuka mwaka 2005 tulizunguka nchi nzima kwenye kampeni za urais CHADEMA. Ajenda kuu ambayo tuliibeba ilikuwa ni ajenda ya katiba mpya na mfumo mpya wa utawala wa nchi yetu, ambayo ni ajenda ya wananchi, kuanzia madai ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi Tanzania uliofutwa mwaka 65, miaka ya 90, wakati wa kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi. Tulibeba ajenda hii. Mwaka 2010 kwa niaba ya wananchi, CHADEMA ikabeba tena ajenda hii kwenye kampeni ya urais, ikawa ajenda kuu kwenye kampeni za urais za mwaka 2010. Na baada ya kampeni zile, pamoja na yote yaliyotokea kwenye uchaguzi, CHADEMA ikaendelea kusimama kupitia mikutano, kupitia maandamano na njia nyingine kutaka Tanzania iandike katiba mpya. Hatimaye aliyekuwa rais wakati huo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2010, katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kikwete akiwa ameshasikia sauti ya wananchi kupitia kwa CHADEMA na makundi mengine, matakwa ya wananchi, pamoja na kuwa haikuwa sera ya CCM, Rais akatoa salamu za mwaka mpya, akaahidi kabla hata sheria haijatungwa, chochote hakijafanyika, akasema anaahidi Kuunda tume ya masuala ya katiba, na hatimaye akaahidi akasema ili ifikapo mwaka 2014, wakati huo Rais Kikwete, Tanzania ikisherehekea miaka 50 ya muungano wa Tanzania, Tanzania isherehekee miaka hiyo ikiwa na katiba mpya. Ilikuwa ni kauli ya Rais Kikwete wakati huo. Yaliyofuata baadaye ilikuwa sasa ni mswada wa sheria kupelekwa bungeni na hatua nyingine. Rais Samia, Mheshimiwa Rais, amekwisha pata muda toka aingie madarakani mwezi Machi mwaka 2021. Amepata muda wa kupata maoni na mwelekeo kuhusu swala hili kutoka kwa makundi mbalimbali. CHADEMA tulizunguka kwenye operation Haki kabla ya mwenyekiti kukamatwa na kubambikiziwa kesi ya ugaidi. Tulizungumza masuala ya katiba, mwenyekiti akiwa ndani, bado tuliendelea na sauti ya katiba na makundi mengine yakaendelea. Makongamano yakafanywa na CHADEMA, makongamano yakafanywa na makundi mengine. Kwenye mitandao ya kijamii kukawa na kampeni ya katiba mpya ni sasa. Kilio cha katiba kikawa cha wengi. Tukafanya mazungumzo na serikali mwaka wa 2022 baada ya mwenyekiti kutoka kuhusu swala la katiba. Hatimaye CCM ikatoa kauli ikasema na yenyewe inaishauri serikali ya CCM iendeleze mchakato wa katiba mpya. Sasa hatujasikia kauli ya rais baada ya ushauri huo wa CCM, kauli ya serikali. Sisi kwenye mazungumzo, sitaki kuyazungumza ya mazungumzo haya, sisi tulishapeleka mapendekezo yetu juu ya namna gani ya kukwamua mchakato na ratiba nzima. Kikosi kazi ambacho mwanzoni kilikuwa kinatumika kama kisingizio cha kuchelewesha jambo hili la katiba kilishakabidhi ripoti yake. Sasa ni wakati wa rais wa nchi kupitia salamu za mwaka mpya kutoa mwelekeo kwa taifa juu ya lini sheria itapelekwa bungeni kuweka utaratibu na ratiba ya kuendeleza mchakato wa katiba ili kabla ya mwaka 2025 Tanzania iingie kwenye uchaguzi mkuu ikiwa na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Waheshimiwa viongozi, nalisema hili la katiba sana na nitalisema kwa ndani hoja kuu kwa leo. Wako wanaoamini kwamba nchi ijikite kwenye miradi hii ya ujenzi tu, ujenzi wa SGR, ujenzi wa Bwawa Nyerere, ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo wanaona katiba sio ujenzi wa nchi, wanaona katiba sio mradi wa nchi. Wanasema wanakopa kwa ajili ya miradi, kwamba tunakopa sana kwa sababu tunatekeleza miradi sana, na sasa mikopo imekopwa mpaka imefikia trilioni 91. Mikopo imepanda kweli, wamekopa pesa nyingi kweli, wanasema wanatekeleza miradi. Lakini sisi wananchi, kuna mradi mmoja, kuna kazi moja ambayo sisi ndio tunauona ni mradi muhimu zaidi. Mradi wa nini? Mradi wa nini? Katiba mpya. Yaani leo Rais Samia angejitokeza angesema kwa kuwa tumewatoza tozo nyingi na kodi nyingi ziliongezeka mwaka 2022, 2021, maisha yamekuwa magumu, hatuna namna ya kupata hela za katiba kwa kuwa kwenye bajeti ya serikali hawajaingiza hela ya katiba, lakini tumekopa kwa ajili ya kuandika katiba mpya. Wananchi wengi wangeelewa kwamba kwa hili la katiba hili, kama tumeshindwa kugharamia wenyewe kwa pesa taslimu, tumekopa kwa ajili hiyo, lingeeleweka. Lakini kwenye SGR wanakopa, kuna fedha. Kwenye ujenzi wa Bwawa Mwalimu Nyerere kuna fedha. Kwenye miradi mingine yote kuna fedha. Lakini kwenye swala la katiba, bajeti iliyopitishwa na bunge haikuingiza bajeti ya kukamilisha mchakato wa katiba. Sasa miradi hii, darasa linaweza likajengwa likadumu kwa miaka kadhaa likabomoka. Katiba ya nchi ikitengenezwa, katiba bora ya wananchi, inadumu kizazi na kizazi na kizazi.
Marekani iliandika katiba yake na ikaanza kutumika mwaka 1789, miaka takribani 233 iliyopita. Yaani nyaraka imeandikwa miaka 233 iliyopita, lakini ndio imedumu, inaiongoza nchi. Sasa fikiria darasa linadumu miaka mingapi? Mradi wa kawaida wa barabara ukijenga, baada ya miaka mingapi inabidi ubomoe, imeshapata mashimo, unajenga nyingine. Lakini katiba bora ikitengenezwa, katiba bora ni nyaraka ya kuiongoza nchi miaka 200 na zaidi ya miaka 200. Jambo hili la kutengeneza mfumo wa muda mrefu wa utawala wa nchi yetu, wa haki za watu, wa uchaguzi huru na haki, wa taasisi za uwajibikaji, wa maendeleo ya watu, jambo hili ndio linapaswa liwe mradi kipaumbele kuliko SGR, kuliko bwawa la Mwalimu Nyerere, kuliko chochote kingine, kwa sababu miradi hiyo ya vitu yenye kuleta maendeleo ya watu inaweza kufanyika kwa kasi zaidi kwa rasilimali ambazo nchi zetu inazo, nchi yetu inazo, iwapo tutapata katiba mpya bora. Umeelewana? Ndio maana nasisitiza, wamesambaza video yao leo ya kueleza mafanikio ya mwaka 2022. Bila katiba mpya hakuna cha kueleza cha mafanikio katika utawala wa serikali kwa mwaka mzima, kikubwa chenye kuwagusa wananchi. Nazungumza hapa Misungwi, ikiwa nyinyi ni wahanga wa kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi, yaani katika wilaya, katika jimbo, mbunge ameenguliwa, madiwani 27 wameenguliwa. Kwa kimsingi hakukuwa na kampeni za uchaguzi hapa. Kwa kuna serikali ya halmashauri, baraza la madiwani, ambalo kimsingi wote kwa ujumla wao hawajachaguliwa na wananchi. Matokeo ya kutochaguliwa kwa wananchi, huoni nguvu ya mbunge bungeni, huoni nguvu ya baraza la madiwani, kwamba Misungwi hii iko pembeni ya Ziwa Victoria, mradi wa maji ya Ziwa Victoria unaotakiwa kutolewa Ziwa Victoria kufika mpaka Tabora, wilaya ambayo ndiyo chanzo cha maji cha kutolea Ziwa Victoria, amepitia kata 27 za Misungwi, kata nyingi hata maji hakuna.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.